Sidi. Tumeweza kuona utambulisho wa wachezaji, lakini kuna sakata kubwa ambalo muda mfupi baada ya kumalizika kwa utambulisho wa wachezaji, bwana Jemedari Saidi ambaye huyu ni meneja wa Aishi Manula ameandika andiko refu sana. Friji Bovu atakuja kugusia hapa. Blaza, vipi kwanza?
Bwana poa.
Umeiona Simba Sports Club katika Simba Day?
Nimeona Simba na ikiwa ya 16 tangu kuanzishwa kwake, na mwamba kabisa alivyokuwa mwenyekiti kipindi hicho Hassan Dalali. Leo imefana sana kwa sababu 80% ya wachezaji wengi wa Simba ni wapya. Kwa hiyo nimeona ladha tofauti kwa Simba kwa sababu nimevutiwa kuanzia utambulisho. Ahmed Ally ameimprove kwa kiwango kikubwa sana katika utambulisho wa wachezaji. Amekuwa akivutia ladha yake ya tofauti kabisa, hata namna ambavyo ameingia leo kwenda kutambulisha wachezaji, ameingia kwa style fulani hivi ya kitamaduni, kisema ukweli ametisha. Lakini pia hata wachezaji walivyotambulishwa, wachezaji wanaonekana kabisa wana uchu, wanauhitaji mchezo. Kwa hiyo ilikuwa ni siku kubwa nzuri ambayo imevutia sana. Kwa hiyo kwangu mimi naweza kusema hii Simba ni tofauti na Simba ambayo nimewahi kuishuhudia kwa miaka mitatu iliyopita.
Kitu gani ambacho kimekufurahisha sasa baada ya utambulishaji?
Kilichonifurahisha ni wachezaji ambao wametambulishwa. Kwanza setup nzima ya Simba kuanzia music department leo amejipanga sana kwa sababu wasanii waliperform. Alikiba aliperform vizuri sana pale, Chino Kid, lakini pia nilimuona Joh Makini Mwamba Kaskazini aliwasha sana, lakini pia vibe lilikuwa kubwa kwa sababu mashabiki walijaa full house. Saa 10 tu za jioni tayari ule uwanja ulishafurika na mageti yalifungwa, kwa maana kwamba hakuna namna yoyote watu wangeweza kupenya kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini ni namna pia ya utambulisho wa wachezaji kwangu lilivutia. Miongoni mwa mchezaji ambaye alivutia wengi sana ni Debora Fernandes Mavambo, jina ambalo litamkwa. Debora Fernandes Mavambo, watu walishangilia sana. Alafu kilichofanya watu washangilie pia ni ile jezi namba 17. Kwa sababu kwanza mwamba anaujua sana, alafu kisha amepewa jezi ambaye aliyotoka alikuwa anaujua sana. Kwa hiyo ile jezi haijapata mtu ambaye amepwaya. Unajua hakuna kitu kibaya kwamba kukuta jezi ambaye ilikuwa nzito alafu ukaivaa na ile jezi ukaiwini vizuri. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwake. Hakika mimi kwangu naweza kusema ni miongoni mwa usajili bora sana pia katika eneo lile. So Debora Fernandes amevutia, lakini pia Augustine Okejepha alivyoitwa tu jina lake, watu uwanja mzima ukamwagika. Wa Augustine Okejepha. Unajua kwa sababu gani? Ni kwa sababu Simba alikosa defensive midfielder, yani kiungo mkabaji kwa muda mrefu sana. Tangu kipindi cha James Cote, Gerson Vieira Fraga, Tadeo Lwanga Dragon, hawajawahi kupata kiungo mkabaji tena tangu Tadeo aondoke pia. Lakini mara baada ya hapo ameingia Augustine Okejepha, mkata umeme, nyota kutoka Rivers United. Kwa nini mashabiki walishangilia sana? Ni kwamba wanajua dawa imepatikana katika eneo hilo. Kwa hiyo watu walishangilia kwelikweli. Eneo lingine ambalo watu wengi walishangilia ni upande wa mbavu ya kushoto. Ilivyotamkwa jina la Valentino Ouma. Valentino Ouma. Oya, uwanja ulitapika. Kwa nini? Zimbwe anahitaji msaada. Wewe unafahamu amecheza misimu mingi sana. Takriban misimu 8 mfululizo kwa ubora ule ule. Kwa hiyo sio mchezaji wa kawaida Zimbwe Junior, ana mapafu ya mbwa, kwa maana kama umetumika muda mrefu unakuwa na ile kitu inaitwa fatigue, kwa maana kwamba hautaweza kumudu mchezo. Kuna wakati unaweza ukapanda, lakini kurudi sasa inakuwa changamoto kwa ajili ya kwenda ku overlap. Lakini ameletewa sasa Valentino Ouma ambaye ataenda kusaidia katika eneo lile, na leo pia uliona shughuli yake akifanya performance ya hali ya juu, teki limejaa, anapanda na kushuka. Kwa hiyo eneo hilo pia mashabiki walinyanyuka kwa sababu wanajua tiba ambayo ilikuwa inatafutwa muda mrefu pia imepatikana. Kwa upande wa Zimbwe tangu aondoke Asante Kwasi katika eneo hilo, katika upande wa wachezaji wa kimataifa Simba hawajawahi kupata mchezaji mwingine wa kimataifa ambaye angeenda compete namba na Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini nimefurahishwa pia na Kevin Kijili ambaye anaenda kucheza upande wa kulia kwa Simba. Utambulisho wake pia ulivuta hisia na watu walifurahi, kwa sababu ukiangalia Shomari Kapombe miaka 13 kwenye game, na ukiangalia umri wake, lakini pia ukiangalia namna ambavyo ameperform kwa consistency ya juu sana muda mrefu akiwa Simba, lakini ukiangalia mechi back to back alizocheza za ligi kuu, ligi ya mabingwa na michuano mingine, analetewa kijana mwenye damu changa, lakini uwezo wake ni mkubwa usiomithilika. Kevin Kijili anajulikana akiwa KMC ubora mkubwa, akiwa Singida Big Stars ubora mkubwa. Sasa leo ameingia katika eneo la Shomari ambalo Shomari alikosa mtu wa kubato naye. Aliingia, kuna kipindi mwamba anaitwa Zana Omari Kolibali. Alikuwa anapiga sana mitungi cross za maana, lakini baadaye alishindwa kucompete naye.
Israel Patrick Mwenda paka akaomba kuondoka kwa sababu ya Shomari Kapombe eneo hilo, lakini leo ameletwa Kevin Kijiri, kwa hiyo mashabiki walifurahi sana katika eneo hilo. Mwingine alionifurahisha usajili wake ni Awesu Awesu, ameingia yeye ndio usajili wa mwisho mwisho kwenye kikosi cha Simba, lakini ameimprove kocha, ameingia, utambulisho wake umevutia sana, lakini rasta zake, jezi aliyovaa Simba katikati ya uwanja superb. Kwa hiyo nimeona vingi sana vya uwanjani, lakini usajili mwingine uliovutia ni Yusuf Kagoma ambaye Ahmed Ally anasema tayari kuna timu ilishamsajili ambayo wanajulikana ni Wananchi. Mchezaji akasema kwa nini nisiende kupata raha Simba? Kwa maana mchezaji akaangalia mshahara ambaye anaenda kulipwa Simba na signing fee, ikabidi aache ile ya Yanga akimbie Simba. Kwa hiyo ameyasema yote Ahmed Ally pale. Ni usajili mzuri katika eneo la defensive midfielder kwa Yusuf Kagoma kwa mzawa. Lakini pia eneo lingine ambalo limenivutia ni eneo la juu sasa, ambaye amesimama Debora Fernandes Mavambo, kwa sababu Okejepha nimemtaja namba 6 kutoka Rivers, alafu Debora Fernandes Mavambo amekiwasha sana na leo pia akafunga goli, uwezo mkubwa sana. Mwamba ameingia katikati mwa uwanja anagusa anaachia kama transit, wao wanasema disconnector. Disconnector maana yake ana disconnect nyaya za umeme nge nge nge, na leo amefanya balaa zito. Goli alifunga mita 30, mita 28 hadi 30.
Oh, what a goal.
Kwa mtu ambaye ni wa kawaida kawaida huwezi kufunga mazingira yale. What a goal, sensational goal. Na ile goli naomba baadaye nitaliweka watu wasikilize wakati na uchambuzi huu taweka goli lake namna ambavyo nilisimulia, nililia sana mle. Kwanza kanikumbusha wachezaji wengi duniani wanavyofanya. Unajua alikuwa anafanya nani yale mambo? Robin van Persie, Wayne Rooney kipindi cha nyuma alikuwa anapiga sana, lakini Nemanja Vidic akiwa Manchester United alikuwa anafanya yale mambo, lakini ukiangalia magoli kama yale yamefungwa na wachezaji wakubwa bana zamani, kina Roberto Lewandowski, lakini hao ni washambuliaji. Kina Bruno Fernandes katika eneo la kiungo anafunga magoli kama yale umbali mrefu, lakini hayatokei tokei mara kwa mara. With accurate unafunga kwa umbali mrefu, shot with accurate. Bro alipiga mbali sana. Kwa hiyo ni usajili mkubwa sana, lakini ikafurahishwa pia na ubora wa Joshua Mutale, ndo anamwaga maji sana, na yule ndo fighter wa Simba kwa sasa. Ukimwacha Kibu Denis kwa Joshua Mutale leo kiwango bora sana, anaenda chini, anapanda juu, anapiga cross. Lakini Jean Charles Ahoua anacheza uwanja mzima. Huyo ni MVP wa ligi ya Kongo ya Ivory Coast msimu uliopita kutoka Stella Abidjan. Ametakata uwanja mzima, mambo anagawa, anaachia, anagusa, anaachia. Nimependa formation ya Simba sasa hivi, wanacheza high pressing, tight marking, kwa maana wanakabia juu alafu hawakuachii. Kick and rush tactics ndio hii ambayo jana nimeiona. Kick and rush tactics maana yake kick and rush tactics, ndugu yangu Mkalaboko alituambia namna kick and rush tactics, kwa maana inapigwa ndefu alafu pale juu sasa ndo panagawanyika. Nganga. Hiyo ndio kick and rush tactics. Kama hujatema ulimi, utatema tu, maana hapo ndipo ambapo Simba waliwawini zaidi APR. APR sio timu mbaya. Inashiriki ligi ya mabingwa Afrika. Uliona walifika finali dhidi ya Red Arrows, wanacheza kesho na Yanga wale Red Arrows, na waliwasha sana. Lakini imagine APR ndio waliowatoa Al Hilal Omdurman. Wanacheza na Simba, alafu Simba wanawakabia juu, hawapi nafasi. Simba wamewawini APR kwa kila idara, kwenye ball possession, kwenye kila kitu. Kwa nini? Kwa sababu wamekuwa na watu ambao kwanza wako vizuri, very very strong kwenye misuli yao, lakini pia wako na ile quick reaction, kwa maana wanagusa na kuachia, alafu very skillful, akili ziko haraka sana. Wao wanasema wako aggressive, kwa maana wakipata pasi wanaachia, lakini pia wana uwezo wa kukaa na mali. Hiyo ni kitu ambacho Simba walikuwa wanakosea msimu uliopita. Simba msimu uliopita walikuwa wanagusa, alafu pasi hazifiki hata mbili hata tatu. Leo unaona zinapigwa pasi hadi watu wanasinzia. Bro, Simba imetengenezwa na ilifichwa mafichoni. So to me, kocha alichokifanya amefanya kitu kikubwa sana. Steven Desse Mukwala ni mchezaji mzuri. Anajua kukaa kwenye nafasi, lakini akiacha mambo mengi anaweza akawasaidia Simba na anaweza akafunga magoli mengi sana. Bado anapapara. Ni mshambuliaji mzuri lakini bado anapapara nje ya 18. Eneo la kushuti yeye anataka apige chenga ingie, anapigwa kiatu, lakini mwisho wa siku haina msaada. Amepata Mutale ameingia kutoka mbali, ameoverlap, anaingia ndani, anapigwa kiatu, SGR ya umeme. Mukwala anawekewa apige penalti, anajiandaa, anapiga na gonga besele, anarudi ndani. Ni mbaya kwa striker kwa sababu striker kwenye mechi kubwa kama ile yenye audience wengi, watu 60,000 wanatazama, alafu wengine wengi huko nje. Alafu ukiangalia unapata nafasi kama ile, usipofunga means unashusha morali yako ambayo ulikuwa nayo, kwa maana fikra na wao wanasema ile confidence inashuka pia. Lakini angefunga ingemuongezea confidence maradufu kwamba amefunga kwenye ile atmosphere ya mashabiki wengi, kwake ingemuongezea. Lakini Jean Charles Ahoua amemfuata pale akamwambia usishuke morali, Pambana kwa sababu hii tu imetokea, najua next time atafunga. Na Mukwala sio mbaya kwenye upigaji wa penalti, lakini inatokea. Pressure ni kubwa, mashabiki ni wengi, akiangalia mgeni rasmi, akiangalia mambo ni mengi, kwa hiyo yeye mwenyewe akili yake inawaza hii vipi. Kwa hiyo mwisho wa siku anaweza akawa mzuri, lakini bado anaekaeka. Unajua nje ya 18 striker wanatakiwa uwe na utulivu, lakini anachokosa sasa hivi ni utulivu. Ila next time naamini kocha atamtengeneza, ataenda kuwa mchezaji mzuri pia.
Sawa, Bwana Devi, nakuuliza maswali mawili tu ambayo tunamaliza nayo baada ya uchambuzi. La kwanza, baada ya Simba kucheza leo dhidi ya APR, mchezo unaofuata dhidi ya Dar es Salaam Young Africa, hii ni dabi tarehe 8. Umeridhika na uchezaji wa leo wa Simba Sports Club? Pengine mapungufu uliyoyaona kwa Simba Sports Club kuelekea mechi ya dabi, lakini pia issue ya Manula baada ya Jemedari kuweza kuandika andiko utambulisho wa pale makipa wanne, Manula hakuonekana.
Kuna dakika za kutosha.
Kupitia Instagram yake akaposti kama anacheka, yani kama ubaya uwe ubwela. Kauli hii ya Simba Sports Club ya ubaya ubwela sasa inaonekana pia hata wao pia wenyewe ubwela unawafuata. David Pascal Friji Bovu.
Kwangu mimi naweza nikasema ni taswira nzuri. Ni taswira nzuri kuelekea mechi yao dhidi ya Yanga kwa watani, kwa sababu unajua Simba walikuwa wanakosa vitu vingi, na najua leo Yanga watawafanyia Simba homework. Mwanzo hata mimi katika utabiri wangu katika kocha, kitu alichonisurprise ni kwamba kikosi alichopanga sicho ambacho mimi nilitegemea. Yaani mimi nilitegemea kwamba pengine tungeshuhudia kikosi cha tofauti kabisa dhidi ya APR, angeficha pia White, kwa maana asinge onyesha kikosi chake chote ambacho alikuwa nacho kwenye mazoezi pale Ismailia, kwa maana kule Ismailia alificha mazoezi yake, hakutaka mtu yoyote aone, hata ndege tu angani wasione mazoezi. Lakini leo ameweka mkoko wote, kwa maana kwamba kipindi cha kwanza unaona golini alianza leo na Ali Salim, mbavu ya kulia Shomari Kapombe, kushoto Zimbwe Junior, Karabusha Muna, Shemalon Fondo. Alafu juu pale ndio leo akamweka bwana Awesu, nimemwona Mzamiru pamoja na Fabrice Ngoma. Awesu akacheza pale juu karibu na nani? Karibu na Jean Charles Ahoua. Lakini kulia umemwona leo alianza Joshua Mutale kuna muda, si ndio? Walikuwa wanabadilishana, lakini pia unaona yeye alikuwa anacheza na Awesu. Alafu juu ndo akawekwa Steven Desse Mukwala. Kikosi cha Simba kipindi cha kwanza kilichoingia ndo krimu ambayo imeletwa msimu huu. Angalia mabadiliko, ni wachezaji wachache sana. Eneo la golini ni Ali Salim, kulia Kapombe na Zimbwe kama kawaida as usual. Shemalon anabaki as usual kama alikuwepo msimu uliopita. Ikaongezeka pale jitu linaitwa Karabo Shamu na akakiwasha sana. Alafu juu yake ndo akawekwa sasa Mzamiru Ngoma pamoja na nani na Awesu. Lakini angalia sasa nje walikuwepo kina nani. Mabadiliko yaliyofanyika ni kwamba walicheza wachezaji wote leo. Ukiangalia pembeni utamuona Valentino Oma ameingia upande wa Zimbwe, ukiangalia kulia utamuona Kevin Kijili ameingia upande wa nani? Upande wa Shomari Kapombe. Lakini angalia Augustine Okejepha anaingia, anatoka Fabrice Ngoma, Mzamiru anaenda nje, anaingia pale mwamba kuitwa Debora Fernandes Mavambo. Unaona balaa lile pale, Omari Omari anaingia, unaona baadaye anaingia mwamba kuitwa Valentine Mashaka. Wachezaji wote kwa ujumla walicheza, lakini kilichonivutia ni kwamba kile ambacho Simba alikuwa anakikosa misimu mitatu iliyopita nimekiona leo. Ingawa ni mechi ya kwanza na wamecheza na APR kwenye tamasha la ile Simba Day, lakini kwa mtu ambaye ana jicho la kimpira utaona mabadiliko ni makubwa sana. Simba walikuwa hawawezi ile kufanya tight marking. Kwanza wachezaji walikuwa wachovu sana. Walikuwa wanachoka sana. Ulikuwa unapigiwa pasi, mchezaji anawaza ile pasi anaipokeaje au ile pasi anairudishaje. Lakini alikuwa akitanguliziwa mpira, wachezaji hawawezi kukimbia, waendani na kasi, sio? Kina Chama, kina Saido walikuwa hawana hiyo kasi, lakini this time unaona wachezaji wakitanguliza mipira wanakimbia ile nginja nginja na wanaweza kufanya ile dribbling za hatari sana. Lakini pia angalia namna ambavyo wanafinya eneo lao la ulinzi. Uwezo mkubwa sana kukaba, lakini pia kiungo katika eneo lao la kiungo mkabaji, kwa maana Augustine Okejepha analinda sana back four yake. Alafu ukiangalia juu Debora Fernandes anatawanya sana mipira. Yaani wachezaji wote wanautaka, sio unaelewa? Alafu umri unawabeba zaidi, lakini pia wachezaji, kilichonivutia zaidi Simba ni kuona kitu kinaitwa endurance, kwa maana uvumilivu wa dakika 90. Wachezaji wana uvumilivu sana.
Mimi nimeona.
Umeona hiyo? Wachezaji wanaotaka mchezo hadi dakika 90 mwendo ni ule ule. Hicho kitu alikuwa amekosa. Kingine ni fighting spirit with determination. Spirit ni ile ambayo unaiona wachezaji wana kila mmoja anapambana, anapambania nafasi. Wewe angalia aliingia Edwin Balua. Goli alilolifunga Edwin Balua hakuna mtu alofikiria. Mimi nilikwambia maeneo yale ataachiwa apige na Jean Charles Ahoua. Sababu Simba wanamtumia Jean Charles Ahoua kama free kick killer sasa hivi. Kazi yake ni kupiga free kick set pieces zile. Lakini leo alimwachia ile engo. Ikishakuwa ni engo ya Ya kona, alafu anataka kutumia mguu wa kushoto, anamwachia Edwin Balua. Nikakwambia atapiga upinde wa mvua, kwa maana kwamba ile itapigwa U-turn. Ngoma ikazunguka, ngoma kambani, bonge moja la goli. Kwa hiyo unaona wachezaji wanavyotaka. Ladack Chasambi ameingia kwenye ubora mkubwa sana, Valentino Mashaka kwenye ubora mkubwa sana. Angalia namna ambavyo ameingia pia Edwin Balua, simemtaja hapo, lakini angalia namna ambavyo umeona kwa kina Valentino Ouma, Abdulrazak Hamza, kina Hussein Kazi, wote wameperform kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo kuanzia eneo la ulinzi wamepata tiba, eneo la kiungo mkabaji wamepata tiba, eneo la kiungo wa kati wamepata tiba, eneo la kiungo namba 10 playmaker wamepata tiba, kwa sababu wana Omari Omari, wana Awesu Awesu, wana Yanchazi Ahoua. Eneo la ushambuliaji ndio linahitaji saizi kupikwa zaidi kwa upande wa Steven Desse Mukwala pamoja na mwamba wa kuitwa Freddy Michael Funga Funga bado hajashawishi katika eneo hilo. Kwa hiyo kwangu mimi naweza kusema Simba wameimarika zaidi, ila eneo la ufungaji wataboresha. Ingawa wanafunga lakini bado wafungaji zaidi halisi wanatakiwa. Steven Desse Mukwala inabidi aache papara nyingi nje ya 18 afunge magoli ili kuja kuiona Simba ya moto katika eneo hilo, kwa sababu yule kocha alikuwa ni top scorer wa ligi ya Afrika Kusini. Kwa hiyo yeye maeneo yake muhimu sana ni eneo la kufunga, na alisema kwenye pre-season yake atazingatia maeneo yote, kulinda lakini pia kufunga magoli mengi. Kwa hiyo kama washambuliaji hawatakuwa wakifanya majukumu hayo, kocha itabidi arudi sokoni. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kocha sasa hivi atakuwa anaumiza kichwa, lakini kama hawajafunga wale mastriker watafunga watu wengine. So Simba imetengenezwa, wana aggressive, wana kitu inaitwa determination, lakini pia wana endurance, na tunaona Simba inafika mbali sana kwa hiki ambacho wanakifanya. Tena Yanga wajiandae kwa sababu watapewa game tough sana. Hii game kama Simba anaweza akashindwa kujipapatua zaidi na Yanga kwa sababu ya ubora wa Yanga na consistency alionayo, quality ya Yanga ambayo amekaa naye muda mrefu, Nabi, nani Gamondi, lakini pia wachezaji ni wengi wale wale wamesalia, hakuna wachezaji wapya wa Yanga. Hicho kinaweza kikawafanya kikawaadhibu kidogo Simba, lakini kikosi kilichopo leo Simba anaweza akabatwa na Yanga Afrika in future kwa sababu wanatengeneza timu, sio? Hatuwapi matokeo makubwa sana kwenye mechi inayofuata dhidi ya Simba ya Yanga Afrika, lakini tunaona matarajio ni makubwa, lakini pia tunaiona future ya Simba kwa sababu maeneo yote yamejaa, lakini wachezaji wanafika. Kufika kwenye miguu ndio kitu ambacho Simba walikuwa wanakosa, lakini pia kasi na uvumilivu leo wanayo. Kwa hiyo wanaweza wakawa challenge Yanga na wakawa surprise vile vile, kwa sababu hicho ndicho ambacho wamekitengeneza.
Tumalizie kwa Manula na ujio wa Kamara baada ya andiko la Jemedari. Tumalizie.
Musa Kamara ni goalkeeper bora ambaye tumeona leo amefanya kazi yake. Kuna shuti moja ilipigwa pale ndio nikajua ni goalkeeper bora. Unajua ilipigwa kwenye engo, impossible engo. Mwamba alienda akadaka na akakomaa nayo, lakini bado ni mzuri kwa kuanzisha mashambulizi. Unaona footwork yake ni nzuri, sweeper kwa maana, lakini height yake, urefu wake unambeba. Jana nilikwambia kwamba goalkeeper unampima kwa urefu. Urefu unakubeba, lakini ni mzuri ukimwangalia kuanzisha mashambulizi kwa build up kwa chini. So ni goalkeeper mzuri ambaye ana footwork nzuri, na walikuwa wanamrudishia sana mipira. Unajua ukiona wachezaji wanajiamini wanakurudishia sana mipira goalkeeper, ujue uko vizuri katika kuanzisha mashambulizi na miguuni pia uko vizuri kwa maana footwork. So to me Simba amesajili goalkeeper mzuri ambaye atawasaidia huko mbele. Na Aishi Manula leo hajatambulishwa. Hicho ndicho ambacho wengi wamejiuliza maswali mengi. Mimi niliiona hiyo awali kwamba sioni kama Simba wataendelea kuwa na Aishi Manula. Ndoa ya Simba na Aishi Manula ilianza kuharibika pale ambapo Aishi Manula alikuwa anapata zile injuries, lakini pia pale ambapo Simba alikuwa hawana matokeo mazuri, lakini pia hata zile goli 5 Aishi Manula alilaumiwa sana. Wengi waliamini kwamba Aishi Manula ni mchongo, amehusika pia kwenye kupoteza ile idadi kubwa ya magoli, kwa maana kocha makipa hakutaka Aishi Manula adake ile mechi, Aishi akalazimisha. Ingawa kauli inasemekana ilitoka juu kwamba kipa Aishi Manula adake, ingawa hakuwepo kwenye mazoezi na alikuwa na injury, lakini kocha Robertinho alifosiwa. Lakini kocha wa makipa ambaye Daniel Cadena akamwambia bwana usidake hiyo mechi utaumbuka. Aishi akakomaa akadaka. Ni mtego, na ile ndicho ambacho kinampelekea Aishi Manula mpaka leo watu wasimtamani. Lakini pia angalia ile krimu yote iliyokuwa inasemwa sema Aishi Manula, Henock Inonga Baka, Chama Clatous, wote hawapo. Kwa hiyo hata Manula inaonekana kwamba walikuwa hawana mpango naye, lakini leo kwa kutokumtambulisha na kutokumpa uhuru akacheze sehemu nyingine ni mbaya. FIFA wana insist kwamba mchezaji hatakiwi kukaa bench au kutokucheza bila sababu yoyote. FIFA inataka mchezaji acheze mpira. Sasa kama klabu hairuhusu mchezaji aende kucheza sehemu nyingine, Simba anaingia matatizoni, kwa sababu Aishi Manula ni mchezaji wa mpira, bado hajaretire, bado hajastaafu kucheza mpira. Kwa kama klabu yake mama haimpi barua, haimpi nafasi kusajiliwa na timu nyingine, haimpi nafasi ya kuvunja mkataba, kwa sababu Azam alikuwa anamtaka, lakini Simba still bado hawataki kumpa hiyo nafasi. Wanataka Aishi akae jukwaani. Leo hawajamtambulisha.
Ametambulishwa Feruz Teru, Ali Salim, lakini pia Hussein Abel pamoja na Mohamed Kamara. Ayub Lakred ulimuona pia pale. Amenenepa sana. Wile Somba Onana leo hajatangazwa kwa sababu kuna nafasi yake ishachukuliwa na Mohamed Kamara, Musa Kamara. Kwa hiyo huyu naye mwingine ambaye amechengeshwa ni mbaya. Onana mpaka sasa hivi usajili umefungwa. Lakini Onana yuko at risk sasa hivi, yuko at risk kwa sababu kama leo hajatangazwa na dirisha la usajili imefungwa, wanategemea ataenda kucheza wapi? Kwa maana hii ni risk. Simba sawa atampa pesa ambazo anataka, wanavunja mkataba, lakini kusema hadi asubiri labda dirisha dogo au kwa sababu madirisha mengine yameongezwa muda, anaweza akapata nafasi. Alikuwa ashapata SuperSport United ya pale Afrika Kusini. So tusubiri kuona itakuwaje, lakini kwa Aishi Manula imeumiza. Jemedari ameongea, ni meneja wake, kwamba haiwezekani kuona kitendo kilichotokea. Wamembania mchezaji asiende kwenye timu nyingine, lakini pia hawajatoa taarifa kwamba kwa nini wanamsimamisha Aishi Manula na hawampi nafasi kikosini, na leo hawajamtambulisha na wanamnyima nafasi ya kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo anasema kulingana na FIFA wanavyosema, wanachomfanyia Aishi Manula, Simba itawakosti wao kwa sababu hairuhusi mchezaji yote kukaa nje bila sababu ya msingi. Kwa hiyo lazima Simba waje wa mention kwa nini Aishi Manula hayupo kikosini, hajaambiwa kwenda pre-season, wala hajafanya mazoezi na timu, wala hajatangazwa leo kama ni mchezaji wa Simba. Then yupo tu. Shida ni nini? Hicho ndicho ambacho kinafanya watu waumize vichwa.
Bwana, naomba uongee maneno matatu kuhusiana na mchezo wa mpira wa miguu, kuhusiana na mechi ya leo ya Simba Sports Club, kikosi chao, mashabiki ambao wanakutazama sasa hivi, unawapa matumaini gani baada ya kutazama kikosi chao?
Bana, Simba timu mnayo na niaminini mimi mpira nimeufuatilia. Simba nimeanza kufuatilia muda mrefu na wajua uchezaji wao. Nimeanza kuona formation ya Simba inarudi. Nimeanza kuona ile philosophy ya Simba, pira lunyasi inarudi. Ile pira kwenye carpet, pira boli litembee linarejea. Sasa hivi watu wanagusa, wanaachia, zinapigwa pasi ndefu zinafika. Watu wana determination, wachezaji wana spirit, lakini pia sometimes wanaweza wakapiga zile, unajua zile kupossess, possessing football wanacheza. Kwa hiyo Simba fulani ya boli litembee limerejea ile kina Pep Guardiola Munene, Juma Mgunda, lakini hii ni zaidi kwa sababu vijana ni wadogo, kila mmoja ana fulfill future yake, anatamani ndoto yake itimie akiwa na klabu kubwa, lakini anatamani Simba irejeshe heshima yake. So to me, wapeni muda, msiwakatishe tamaa. Kibu amerejea leo, amewaomba msamaha hivi wakati anatambulishwa Kibu Dennis. Kwa hiyo msameheni Kibu Dennis, amerudi na akiwa na tabasamu amewaomba msamaha. Na leo alipewa nafasi ingawa hajatrain na timu, lakini bado akaonyesha kitu anacho. Kocha anamwamini na kocha alisema acheni kabisa kelele na Kibu, naombeni Kibu acheze. Kwa nini anaamini Kibu anaweza akamsaidia kutokana na nguvu alizonazo? Kwa hiyo mimi niwaambie tu, wapeni wachezaji muda, mpeni kocha muda, acheni kelele, msiwa pressurize, wapeni nafasi ili waweze kujitengenezea mazingira. Kwa ni engo ya kona, alafu anataka kutumia mguu wa kushoto, anamwachia Edwin Balua. Nikakwambia atapiga upinde wa mvua, kwa maana kwamba ile itapigwa U-turn. Ngoma ikazunguka, ngoma kambani, bonge moja la goli. Kwa hiyo unaona wachezaji wanavyotaka. Ladack Chasambi ameingia kwenye ubora mkubwa sana, Valentino Mashaka kwenye ubora mkubwa sana. Angalia namna ambavyo ameingia pia Edwin Balua, simemtaja hapo, lakini angalia namna ambavyo umeona kwa kina Valentino Ouma, Abdulrazak Hamza, kina Hussein Kazi, wote wameperform kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo kuanzia eneo la ulinzi wamepata tiba, eneo la kiungo mkabaji wamepata tiba, eneo la kiungo wa kati wamepata tiba, eneo la kiungo namba 10 playmaker wamepata tiba kwa sababu wana Omari Omari, wana Awesu Awesu, wana Yan Chazi Ahoua. Eneo la ushambuliaji ndio linahitaji saizi kupikwa zaidi kwa upande wa Steven Desse Mukwala pamoja na mwamba wa kuitwa Freddy Michael Funga Funga bado hajashawishi katika eneo hilo. Kwa hiyo kwangu mimi naweza kusema Simba wameimarika zaidi, ila eneo la ufungaji wataboresha. Ingawa wanafunga lakini bado wafungaji zaidi halisi wanatakiwa. Steven Desse Mukwala inabidi aache papara nyingi nje ya 18 afunge magoli ili kuja kuiona Simba ya moto katika eneo hilo, kwa sababu yule kocha alikuwa ni top scorer wa ligi ya Afrika Kusini. Kwa hiyo yeye maeneo yake muhimu sana ni eneo la kufunga, na alisema kwenye pre-season yake atazingatia maeneo yote kulinda, lakini pia kufunga magoli mengi. Kwa hiyo kama washambuliaji hawatakuwa wakifanya majukumu hayo, kocha itabidi arudi sokoni. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kocha sasa hivi atakuwa anaumiza kichwa, lakini kama hawajafunga wale mastriker watafunga watu wengine. So Simba imetengenezwa, wana aggressive, wana kitu inaitwa determination, lakini pia wana endurance, na tunaona Simba inafika mbali sana kwa hiki ambacho wanakifanya. Tena Yanga wajiandae kwa sababu watapewa game tough sana. Hii game kama Simba anaweza akashindwa kujipapatua zaidi na Yanga kwa sababu ya ubora wa Yanga na consistency alionayo, quality ya Yanga ambayo amekaa naye muda mrefu, Nabi, nani Gamondi, lakini pia wachezaji ni wengi wale wale wamesalia, hakuna wachezaji wapya wa Yanga. Hicho kinaweza kikawafanya kikawaadhibu kidogo Simba, lakini kikosi kilichopo leo Simba wanaweza kabatwa na Yanga Afrika in future kwa sababu wanatengeneza timu, sio? Hatuwapi matokeo makubwa sana kwenye mechi inayofuata dhidi ya Simba ya Yanga Afrika, lakini tunaona matarajio ni makubwa, lakini pia tunaiona future ya Simba kwa sababu maeneo yote yamejaa, lakini wachezaji wanafika. Kufika kwenye miguu ndio kitu ambacho Simba walikuwa wanakosa, lakini pia kasi na uvumilivu leo wanayo. Kwa hiyo wanaweza wakawa challenge Yanga na wakawa surprise vile vile, kwa sababu hicho ndicho ambacho wamekitengeneza.
Tumalizie kwa Manula na ujio wa Kamara baada ya andiko la Jemedari. Tumalizie.
Musa Kamara ni goalkeeper bora ambaye tumeona leo amefanya kazi yake. Kuna shuti moja ilipigwa pale ndio nikajua ni goalkeeper bora. Unajua ilipigwa kwenye engo, impossible engo. Mwamba alienda akadaka na akakomaa nayo, lakini bado ni mzuri kwa kuanzisha mashambulizi. Unaona footwork yake ni nzuri, sweeper kwa maana, lakini height yake, urefu wake unambeba. Jana nilikwambia kwamba goalkeeper unampima kwa urefu. Urefu unakubeba, lakini ni mzuri ukimwangalia kuanzisha mashambulizi kwa build up kwa chini. So ni goalkeeper mzuri ambaye ana footwork nzuri na walikuwa wanamrudishia sana mipira. Unajua ukiona wachezaji wanajiamini wanakurudishia sana mipira goalkeeper, ujue uko vizuri katika kuanzisha mashambulizi na miguuni pia uko vizuri kwa maana footwork. So to me Simba amesajili goalkeeper mzuri ambaye atawasaidia huko mbele. Na Aishi Manula leo hajatambulishwa. Hicho ndicho ambacho wengi wamejiuliza maswali mengi. Mimi niliiona hiyo awali kwamba sioni kama Simba wataendelea kuwa na Aishi Manula. Ndoa ya Simba na Aishi Manula ilianza kuharibika pale ambapo Aishi Manula alikuwa anapata zile injuries, lakini pia pale ambapo Simba alikuwa hawana matokeo mazuri, lakini pia hata zile goli 5 Aishi Manula alilaumiwa sana. Wengi waliamini kwamba Aishi Manula ni mchongo, amehusika pia kwenye kupoteza ile idadi kubwa ya magoli, kwa maana kocha makipa hakutaka Aishi Manula adake ile mechi, Aishi akalazimisha. Ingawa kauli inasemekana ilitoka juu kwamba kipa Aishi Manula adake, ingawa hakuwepo kwenye mazoezi na alikuwa na injury, lakini kocha Robertinho alifosiwa. Lakini kocha wa makipa ambaye Daniel Cadena akamwambia bwana usidake hiyo mechi utaumbuka. Aishi akakomaa akadaka. Ni mtego, na ile ndicho ambacho kinampelekea Aishi Manula mpaka leo watu wasimtamani. Lakini pia angalia ile krimu yote iliyokuwa inasemwa semwa Aishi Manula, Henock Inonga Baka, Chama Clatous, wote hawapo. Kwa hiyo hata Manula inaonekana kwamba walikuwa hawana mpango naye, lakini leo kwa kutokumtambulisha na kutokumpa uhuru akacheze sehemu nyingine ni mbaya. FIFA wana insist kwamba mchezaji hatakiwi kukaa bench au kutokucheza bila sababu yoyote. FIFA inataka mchezaji acheze mpira. Sasa kama klabu hairuhusu mchezaji aende kucheza sehemu nyingine, Simba anaingia matatizoni kwa sababu Aishi Manula ni mchezaji wa mpira, bado hajaretire, bado hajastaafu kucheza mpira. Kwa kama klabu yake mama haimpi barua, haimpi nafasi kusajiliwa na timu nyingine, haimpi nafasi ya kuvunja mkataba kwa sababu Azam alikuwa anamtaka. Lakini Simba still bado hawataki kumpa hiyo nafasi. Wanataka Aishi akae jukwaani. Leo hawajamtambulisha, ametambulishwa Feruz Teru, Ali Salim, lakini pia Hussein Abel pamoja na Mohamed Kamara, Ayub Lakred ulimuona pia pale. Amenenepa sana. Wile Somba Onana leo hajatangazwa kwa sababu kuna nafasi yake ishachukuliwa na Mohamed Kamara, Musa Kamara. Kwa hiyo huyu naye mwingine ambaye amechengeshwa ni mbaya. Onana mpaka sasa hivi usajili umefungwa. Lakini Onana yuko at risk sasa hivi, yuko at risk kwa sababu kama leo hajatangazwa na dirisha la usajili imefungwa, wanategemea ataenda kucheza wapi? Kwa maana hii ni risk. Simba sawa atampa pesa ambazo anataka, wanavunja mkataba, lakini kusema hadi asubiri labda dirisha dogo au kwa sababu madirisha mengine yameongezwa muda, anaweza akapata nafasi. Alikuwa ashapata Passport United ya pale Afrika Kusini. So tusubiri kuona itakuwaje, lakini kwa Aishi Manula imeumiza. Jemedari ameongea, ni meneja wake, kwamba haiwezekani kuona kitendo kilichotokea. Wamembania mchezaji asiende kwenye timu nyingine, lakini pia hawajatoa taarifa kwamba kwa nini wanamsimamisha Aishi Manula na hawampi nafasi kikosini, na leo hawajamtambulisha na wanamnyima nafasi ya kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo anasema kulingana na FIFA wanavyosema, wanachomfanyia Aishi Manula, Simba itawakosti wao kwa sababu hairuhusi mchezaji yote kukaa nje bila sababu ya msingi. Kwa hiyo lazima Simba waje wa mention kwa nini Aishi Manula hayupo kikosini, hajaambiwa kwenda pre-season, wala hajafanya mazoezi na timu, wala hajatangazwa leo kama ni mchezaji wa Simba. Then yupo tu. Shida ni nini? Hicho ndicho ambacho kinafanya watu waumize vichwa.
Bwana, naomba uongee maneno matatu kuhusiana na mchezo wa mpira wa miguu, kuhusiana na mechi ya leo ya Simba Sports Club, kikosi chao, mashabiki ambao wanakutazama sasa hivi, unawapa matumaini gani baada ya kutazama kikosi chao?
Bana, Simba timu mnayo na niaminini mimi mpira nimeufuatilia Simba nimeanza kufuatilia muda mrefu na wajua uchezaji wao. Nimeanza kuona formation ya Simba inarudi. Nimeanza kuona ile philosophy ya Simba, pira lunyasi inarudi. Ile pira kwenye carpet, pira boli litembee linarejea. Sasa hivi watu wanagusa, wanaachia, zinapigwa pasi ndefu zinafika, watu wana determination, wachezaji wana spirit, lakini pia sometimes wanaweza wakapiga zile, unajua zile kupossess, possessing football wanacheza. Kwa hiyo Simba fulani ya boli litembee limerejea ile kina Pep Guardiola Munene, Juma Mgunda, lakini hii ni zaidi kwa sababu vijana ni wadogo, kila mmoja ana fulfill future yake, anatamani ndoto yake itimie akiwa na klabu kubwa, lakini anatamani Simba irejeshe heshima yake. So to me, wapeni muda, msiwakatishe tamaa. Kibu amerejea leo, amewaomba msamaha hivi wakati anatambulishwa Kibu Dennis. Kwa hiyo msameheni Kibu Dennis, amerudi na akiwa na tabasamu amewaomba msamaha. Na leo alipewa nafasi ingawa hajatrain na timu, lakini bado akaonyesha kitu anacho. Kocha anamwamini na kocha alisema acheni kabisa kelele na Kibu, naombeni Kibu acheze. Kwa nini anaamini Kibu anaweza akamsaidia kutokana na nguvu alizonazo. Kwa hiyo mimi niwaambie tu, wapeni wachezaji muda, mpeni kocha muda, acheni kelele, msiwa pressurize, wapeni nafasi ili waweze kujitengenezea mazingira.